Kesho tunakwenda kucheza mechi kweli. Tunataka tu qualify kwenye hii round inshallah, kwenda round ijayo kikubwa na kibabe. Kwa ni waombe mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans Sports Club. Nyie ni washabiki wenye nidhamu, ni washabiki bora. Mmepata nafasi ya kipekee. Wenzenu wakiwa majumbani wanaangalia timu zao, nyie mmepata heshima na thamani ya kuruhusiwa kuja uwanjani kuiangalia timu yenu. Utabaki nyumbani ufanane na hawa kina Kapeto mpaka lini? Yaani utabaki nyumbani, uwanja haujajaa, wewe uko zako nyumbani, hawa kina Kapeto wapo na wewe upo hapo hapo. Utakuwa unaikosea sana timu yako. Yaani hii ndio fursa ya kuja kuionyesha Afrika sisi nidhamu yetu ipoje. Na mmesikia wenyewe wana Yanga, mmesikia kila kitu kilichosababisha wenzetu nidhamu iwe mbovu na wafungiwe ni vurugu viwanjani. Hakuna muujiza. Sisi tunayo nidhamu hiyo na kesho tuiendeleze hiyo nidhamu. Kila mmoja awe balozi wa amani kwa mwenzake. Jamani, hii burudani wenzetu wanaitamani kuiona Benjamin Mkapa. Tushangilie, twende pale na ngoma zetu na tarumbeta zetu, vuvuzela zetu, tushangilie kwa raha. Mambo ya kupigana pigana, sijui kuwasha mamoto ni ushamba, achane nao. Mtu anakwambia mbona kule Waarabu wanawashaga moto, wao pia wanapigwaga faini. Ni vile tu wao labda wanajimudu kiuchumi, wakipigwa faini husikii wakilalamika. Lakini hakuna klabu Afrika haipigwi faini inapowasha moto uwanjani, mafataki yale. Hakuna klabu haipigwi faini. Hakuna klabu haipigwi faini inapopigana mashabiki uwanjani. Faini wanapigwa wote. Si Tanzania tuna bahati tu hapa, tuna waandishi ambao wao wanaweza kuandika kila kitu,